Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, ni muhimu kuelewa ni kwa nini unahitaji kubadilisha mwili na kichocheo cha Dyson V11. Mara nyingi, sehemu hizi zinaweza kuharibiwa kutokana na matumizi ya kawaida na hivyo kuchelewesha utendaji wa kifaa. Hakikisha unapata sehemu halisi za Dyson ili kuhakikisha ubora na ufanisi wa kazi yako. Kabla ya kuanza, hakikisha unayo zana zifuatazo: screwdriver ya nyota, screwdriver ya kawaida na kifaa cha kupima. Pia ni vyema kuwa na mwongozo wa mtumiaji wa Dyson V11 ili uweze kufuata hatua za kibinafsi. Hatua ya kwanza ni kuondoa betri. Hii ni muhimu ili kuhakikisha usalama wakati wa kufanya kazi na kifaa. Bonyeza kitufe cha kuondoa betri na uondoe betri kwa uangalifu. Baada ya kuondoa betri, hatua inayofuata ni kuondoa mwili wa Dyson. Tumia screwdriver yako ya nyota kuondoa visigino vinavyoshikilia mwili. Hakikisha unahifadhi visigino hivi mahali salama ili usiweze kuzipoteza. Baada ya kuondoa visigino, sasa unaweza kuondoa mwili wa Dyson kwa urahisi. Chukua mwili kwa mikono yako miwili na uondoe kwa taratibu. Usipige shinikizo kubwa ili usiharibu sehemu nyingine za kifaa. Sasa tufuate hatua ya kubadilisha kichocheo. Kichocheo ni sehemu muhimu ambayo inasaidia katika kuanzisha na kuanzisha nguvu za Dyson. Tumia screwdriver yako ya kawaida kuondoa screws zinazosholding kichocheo. Baada ya kuondoa screws, unaweza kuondoa kichocheo kwa urahisi. Ikiwa unapata mchakato huu ni mgumu, unaweza kutafuta huduma ya kuchukua nyumbani ili kukusaidia. Huduma hizi mara nyingi zina wataalamu ambao wana uzoefu na wanaweza kukamilisha kazi hii kwa urahisi. Baada ya kubadilisha mwili na kichocheo, sasa ni wakati wa kuunganisha kila kitu. Anza kwa kuunganisha kichocheo kwanza, hakikisha unatumia screws zilizotolewa. Kisha weka mwili wa Dyson mahali pake na uweke visigino kwa kutumia screwdriver ya nyota. Mara baada ya kukamilisha mchakato huu, ni muhimu kufanya uchunguzi wa mwisho. Unganisha betri na ujaribu kifaa chako. Hakikisha kuwa inafanya kazi vizuri na hakuna matatizo yoyote yanayojitokeza. Kumbuka, gharama ya kubadilisha mwili na kichocheo inaweza kutofautiana. Tazama bei kwenye tovuti rasmi ya Dyson au kupata makadirio kutoka kwa wataalamu wa huduma za ukarabati. Hii itakusaidia kuamua ni bora kwako kufanya kazi hii mwenyewe au kutafuta msaada kutoka kwa mtaalamu. Kwa kumalizia, kubadilisha mwili na kichocheo cha Dyson V11 ni mchakato rahisi ikiwa utafuata hatua hizi kwa umakini. Ni njia bora ya kuhakikisha kifaa chako kinaendelea kufanya kazi kwa ufanisi. Tafadhali tuwajulishe maoni yako na maswali yoyote katika sehemu ya maoni. Tunatarajia kuona unavyofanikiwa katika ukarabati wako. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.